Shika. Ndio hapa. Ni wazi kuwa mpumbavu hajui, na mpumbavu pia hajui kama hajui. Watu wengine bwana, yani wanaandika Kiswahili mpaka anayesoma anashindwa kuelewa. Sasa ni wazi kuwa mpumbavu hajui, na mpumbavu pia hajui kama hajui. Lakini ni kweli. Hivi mpumbavu anaweza kujua kama hajui kabisa? Maana kila mpumbavu hufanya mwerevu kuliko mwenzake. Subiri tuangalie. Kuambiaye no man no life, basi huyo usimpi hata salamu, maana ni mpumbavu kuliko yule mpumbavu hajui kama hajui. Waandishi wengine watakuwa wanatumiza vichwa. Hakuambiaye no man no life, huyo simpi hata salamu, maana ni mpumbavu kuliko yule mpumbavu ambaye hajui kama hajui. Kwa nini? Kwa sababu no man no life kwa Kiswahili maana yake bila pesa hakuna maisha. Sasa kama ingekuwa bila pesa hakuna maisha, je, maskini angeishi? Huyu mwandishi ni mkali kuliko wote. Huyu mwandishi mkali kuliko wote. Subiri nirudilie. Akwambiaye no man no life, huyo simpi hata salamu, maana ni mpumbavu kuliko yule mpumbavu ambaye hajui kama hajui. Maana ya neno no man no life kwa Kiswahili ni bila pesa hakuna maisha. Sasa ingekuwa bila pesa hakuna maisha, maskini angeishi? Maskini angeishi kweli? Na
Unachekesha sana Mwachumbe.
unajua kazi yangu sio kuchekesha, wala sikuzaliwa kwa sababu ya kufanya watu watangaze meno yao. Hapana. Kilichonileta ni kuhitaji kuelimisha watu wajue nini wanachokifanya.
Okay, tuachane na hayo. Nimekuja kuona sababu umeniambia nikikuhitaji nikupate hapa.
Nakumbuka. Nafikiri bila shaka wewe ndo mke wako alienda kwa sababu wewe ni mvuvi, si ndio?
Bila shaka.
Basi uliza unachokihitaji.
Bwana Mwachumbe. Swala la kwanza nimekuja hapa kwanza nataka univulie radhi kwa sababu huwa muda mwingine nakuchukulia kama wewe ni kichaa fulani ambaye huna akili timamu. Lakini maneno yako sometimes yananifanya na jinja.
Na hayo ndio matatizo yenu. Unajua kipindi umekosea hawajakwambia kosa lako, basi usitamki kosa. Japo ni vibaya kusahau kosa ulilofanya pindi umekosea, lakini kabla mtu hajakwambia kosa lako basi usiliseme. Maana ukisema kosa yako kabla uliyomkosea hajaongea, basi unatambulisha makosa yako kwake, ulikusudia kukosea.
Okay, sawa, nimekuelewa. Mimi nina maswali matatu ambayo nimefanya nikuje hapa leo.
Iza.
Swali la kwanza ningetaka nijue kwanza, kazi ni nini? Sawa? Kazi ni nini? Sababu wewe kila siku unaimba kazi, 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 kazi. Leo nataka nijue kwanza kwa kazi ni nini?
Ndio maana mpaka sasa niko hapa, nimekuja live bila chenga kuwaelewesha watu.
Okay.
Unajua kimaisha ya kawaida, kazi ni hatua yeyote anayefanya binadamu kwa kutegemea kupata mshahara baada ya kufanya kazi. Ila kwa wajinga wanasema kuwa kazi ni ile ambayo mtu anaenda ofisini na anarudi. Ndio maana nikasema mpumbavu hajui, na pia mpumbavu hajui kama hajui, kama ilivyoandikwa hapa. Nafikiri swali lako nimejibu.
Unafurahisha lakini. Okay. Swali la pili ni kusema hivi. Kwa nini sisi wavuvi au mvuvi, mkulima na wafugaji wanachukulia kile unachokifanya kuwa sio kazi?
Kwa sababu wanashindwa kuelewa kuwa kazi ni hatua yoyote anayofanya binadamu kwa kutegemea kupata mshahara au kitu fulani. Mfano, ni nani aliyewahi kufanya kazi, aliyewahi kupokea bila kufanya kazi?
Hakuna.
Wanasema anapokea amepewa.
Anapokea sababu amefanya kazi.
Hata ukienda kwa mtu, bwana naomba 500, atakupa kwa sababu ulifanya kazi ya kuomba. Si rahisi kila mtu kumwomba mwingine.
Hiyo ni kweli kweli. Unasema kweli.
Sijui, maana sitaki kukulazimisha kuelewa kitu ambacho kipo kwenye kichwa chako.
Unaona mimi nakuuliza kwa sababu gani? Kuna siku moja niliwahi kutongoza binti moja, akaniuliza hivi, unafanya kazi gani? Nikamwambia bwana, mimi mvuvi, navua samaki. Kwani kuvua ni kazi? Kwanza unanuka shombo, nimeishiwa.
Na hiyo ndo tatizo. Hivi nikuulize swali. Wapi uliona dereva ananuka mafuta ya moteri? Je, aendeshi gari?
Anaendesha gari.
Au ameweka mapineo huko nyuma?
Hamna.
Hapo. Lakini nyinyi wavuvi, unatoka kazini unakuja na Magamba yote mpaka barabarani, eti sio kazi, inatafuta tu kanyanga. Unaona?
Okay, sawa. Swali la tatu sasa. Mara mwisho ili umefanya nikuje hapa kwako. Nini nifanye sasa mimi mvuvi? Sawa Machumbe? So umesema kuvua ni kazi, sawa?
Ndio.
Nini nifanye ili jamii yangu sasa wajue kile anachokifanya kuwa ni kazi?
Unajua, unapopiga hatua inakupelekea kunyanyua mwingine mguu kupeleka mbele. Sawa? Na kujikwaa sio ndio mwisho wa safari, lakini yaweza kupelekea ukaishia hapo na kurudi kufikiria kule na kwenda safari mbele. Kwa nini niongee? Mfano, unaenda kuvua, unapata 30,000 kwa siku au 5,000. Tuangalie hapa kwetu 5,000. Kwa hiyo 5,000 unaichukulia hapo nitakunywa pombe. Unashindwa kujua kuwa unaweza ukaweka 2,000, 2,000 kesho, ili kesho yake usiwe unavua kwa ajili ya mtu mwingine, vua kwa ajili yako na upate manufaa yako kibinafsi. Sawa? Mimi kipindi niko kijana nilikuwa na akili moja ilikuwa inanipelekesha, nilikuwa naongea, siwezi nikaajiriwa na mtu yeyote tofauti ya mimi kuajiri watu. Unajua kwa sababu gani?
Maana sijui.
Ukiwa na neno ajiri usiajiriwe, basi wewe unafanya kazi kwa sababu ya kuinua wengine. Hivyo unachotakiwa ukifanya, kipato unachokipata kwenye kazi yako ya uvuvi, jitahidi kiingize kwenye biashara zingine, kwa sababu ni hatua moja umeipiga ya uvuvi, ingiza hata kwenye biashara nyingine sasa, ili uendeleze maisha yako. Sawa?
Sawa Machumbe, nimekuelewa na mimi nakushukuru sana. Mungu akubariki, tuko pamoja.
Asante.
Bwana Komedi. Bwana Komedi. Ulikuwa na bosi gani kwanza kwenye komedi wako una bosi gani kwanza? Una bosi gani?
Mimi nimevaa husika wa chizi aliyejielewa.
Hivi ndio chizi, mbona kuvaa mavazi?
Alojielewa.
Huko chizi unajielewa.
Ndio.
Jamani akavaa usika gani pale?
Hapa mimi nimevaa usiku wa mvuvi.
Wa mvuvi. Tuambie tofauti wa usia. Mbona hatujajua sineni ulitaka imaanishe nini wana komedi?
Asa sini yetu ilitaka ifundishe watu jinsi ya kuelewa kazi ni nini. Na wala hii sio comedy, ni drama.
Maana mmetumikisha serious na comedy ndani.
Drama ni mchanganyiko wa tragedy na comedy.
Asante. Asante bwana Chizi, unaweza kukwenda.
Eta mfizi. Eta.
Anaitwa Kibegi. Ni chipukizi ambaye aliyopata pasenti 30, yani 30%. Na Bwana Kibegi, felicitation sana kwa kazi. Na tunaomba huu mwaka ufanye kazi nyingi zaidi ya hapa. Utoke kwa kile kipengele cha underground upande kiwango. Na tunaingia katika grupe za comedy. Nadhani nyinyi wote mmeona walikuwa ni grupe mbili. Kufuatana na kazi ambayo tulizofanya, jury imeamua kuwa kikundi kinaitwa Eta. Eta ndio ambacho toka cha kwanza. Karibuni, karibuni. Felicitation sana. Pongezi kubwa. Haya, shukrani, tunashukuru. Felicitation. Tunaingia katika grupu zile za dance zile. Katika grupu za dance Kundi ambayo imevuka ushindi ni the King of the Dance, imepata percent 60. Na tunashukuru sana the King of the Dance, na tunaendelea.